Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i arrasikhin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bakhili ni nani? Bakhili ni yule ambaye amesikia pametajwa Muhammadun Rasulullah hakuona uzito. Huyu ni bakhili. Ukiacha wale ambao wanabana hela katika mambo ya khairati, lakini huyu naye ni bakhili. Sasa jumlisha katika mambo ya khairati ni bakhili, na katika kumswalia mtume ni bakhili, unapata bakhili square. Huyu unampata kuwa ni bakhili square. Tukwenda katika hadithi ya 4. Ndugu zangu katika imani, unapokuwa unaomba dua, ni kosa kuomba dua bila kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa haya ninayoyasema. Wa an Fadala ibn Ubaid radiyallahu anhu qala, Fadala anasema sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulun yad'u fi salati. Mtume siku moja alimsikia mtu anaomba dua msikitini, katika msikiti ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadala alikuwepo karibu na Mtume, na Mtume akamsikia mtu anaomba dua. Unajua wakati mwingine tunaomba dua ndugu zangu msikitini, inafika pale unamsikia mtu anataja Mungu, Mungu wewe, Mungu ninaumwa, Mungu nina shida. Wakati mwingine unamsikia mtu, unaweza ukageuka, huyu bana yuko salama, amezidiwa. Na ni kweli Allah ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Tumuombe Allah, tumtegemee Allah. Ndugu zangu katika imani, Allah anatisha, Allah anatisha. Angalia European country, angalia Arabian country. Tarehe 20 30 mwezi wa 10, 20 30 mwezi wa 10 nilikuwa Saudia. Wale watu wana hela, matajiri sana, Allah amewapa, lakini taabani, maduka yamefungwa. Sababu ya nani? Corona. Mengia saa 6 usiku tarehe 20 kuamkia tarehe 20 mwezi wa 10 2021, naingia katika airport ya Dubai, utadhani wapo kwenye matanga, wamekwenda kuzika, hawajarudi makaburini. Airport imelala. Sasa wale jamaa wana hela, sisi huku maskini, la haula wala quwwata illa billah. Lakini Mwenyezi Mungu ameangalia kwamba wale jamaa sawa, hawa jamaa nikiwapiga nayo hii, huyu jamaa nikamkandamiza hapa, itakuwa hatari. Tungeletewa msaada tena wa unga wa njano, kama mnaikumbuka miaka ya 70. Mkuja kuishia hapa kipindi cha Mzee Mwinyi. Allah amuhifadhi Mzee Mwinyi popote pale alipo, ampe afya njema mzee wetu. Tunayajua aliyoyafanya nchi hii. Emirates Dubai imelala taabani. Maana nimekaa saa 6 usiku pale mpaka magharibi ya tarehe 20 jioni kuamkia 21 ndio naondoka na kwenda Madina. Nafika naingia Madina mjini taabani, maduka yamefungwa, hoteli zimefungwa. Unatembea usiku katika mitaa ya hoteli za Madina pale jirani ni kiza kitupu. Namwambia mwenzangu, kama ingelikuwa mitaa ya Bongo watu wangekuwa na kaba. Inapokuwa mchana njiwa tu ndio unaokuta wanaruka. Yafalu Allahu ma yasha, Allah anafanya alitakalo. Sasa tunapoomba dua, katika dua yetu tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa haya, huyu Fadala anasema samia Rasulullah rajulan yad'u fi salati, Mtume alimsikia mtu mmoja anaomba ndani ya sala. Walam yahmadillah, katika dua hakusema alhamdulillah rabbil alamin. Walam yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, hakumsalia Mtume. Kwanza katika yeye kaomba tu, Mungu naomba, Mungu naomba, au rabbana atina fid dunya. Hapana. Yani kwanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammad, ama wassalatu wassalamu ala rasul. Hakufanya yule bana, kaomba tu. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia masahaba aliyokuwa jirani, ajila hadha, huyu jamaa kafanya haraka kuomba, jamaa akafanya haraka kuomba. Thumma daahu, kisha Mtume akamwambia njoo, akaambia njoo. Faqala lahu au lighairihi, Mtume akamwambia yule bwana, pamoja na kuwafikishia ujumbe aliokuwa pale, na mimi nakufikishieni ujumbe kupitia msikiti wa Mtambani na kupitia vyombo hivi vya habari ambapo wengine duniani mnatuangalia. Mtume akampa maelekezo sahaba yule, na mimi ninakupeni maelekezo, nafikisha. Mtume akasema, idha salla ahadukum, atakapoomba mmoja wenu dua, falyabda bitahmidi rabbih subhanahu, aanze kumuhimidi Mola wake, alhamdulillahi rabbil alamin, wathanai alayhi, na kumtukuza Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma yusalli ala nabii, kisha amswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma yad'u ba'du bima sha, kisha aombe sasa anachokitaka. Rawahu Abu Dawud As-Sijistani fi sunanihi wa Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Hapa tunapata fundisho kwamba tunapotaka kuomba dua tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ukisema ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, au ukasema vyovyote vile ukamtukuza Allah kisha ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba unachotaka. Omba Kimanyema, omba Kimatumbi, omba Kiingereza, Kichina, omba Kisukuma, Kichaga, omba lugha yoyote, muombe Mwenyezi Mungu unaomba. Sasa yule bwana alifanya kosa gani? Kwanza hakusema alhamdulillah, pili hakumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafundishwa ndugu zangu katika imani, tunapoomba dua, katika moja ya vionjo vya dua ni salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Hebu tumsikilize moja wa wanachuoni katika karne ya 7. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hivi, inna salata ala nabii qabla ad-du'a, hakika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad qabla ad-du'a, kabla ya dua yako, wa fi wasatihi, na ukamsalia Mtume katikati ya dua, wa fi akhirihi, na ukamsalia Mtume mwisho wa dua, min aqwal asbab allati yurja biha ijabatu sairi dua, ni miongoni mwa sababu muhimu sana zinazopelekea dua yako kupokelewa. Ndugu zangu katika imani, huyu ndio Muhammad Rasulullah, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra Al-Hashimi Al-Qurashi Al-Makki, nabiyul umma sallallahu alayhi wasallam. Ukienda katika msikiti wa Madina, simama Babu Salam, mlango namba 1. Angalia upande wako wa bega, upande wa kulia, tembea mita 50, utakuta wameandika majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam matano. Ingia katika mlango Babu Salam, mlango namba 1, pale kwenye ukuta pale, upande wako wa kulia unapoingia, yameandikwa majina ya Mtume takriban yanafika 111, mengine juu chini, mengine juu, mpaka yanafika katika babu Baqi' al-Gharqad, yameandikwa majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah mnayapata wapi? Ana kitabu kinachoitwa Iqtida'u Sirat, mujallad wa pili, ukurasa wa 249. Haya, mmoja wa wanachuoni wengine anayesisitiza kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi An-Najdi Al-Hijazi rahimahullah. Muhammad Abdul Wahhab mwaka 1115 Hijiria, ambayo ilikuwa ni sawa na mwaka 1703, amefariki mwaka 1206. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema hivi, watusannu salatu ala nabii, Ni sunna kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muhammad Abdul Wahhab huyu akasema fi ghairi sala, nje ya swala ni sunna. Akasema watataakadu taakudan kathiran, imesisitizwa sana inda dhikrihi, anapotajwa Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Akasema wa fi yaumi aljuma, na siku ya Ijumaa kama leo imesisitizwa sana kumsalia Mtume, wa lailatiha, na usiku wake, yani Alhamis kuamkia Ijumaa. Maneno haya nimeyapata wapi? Ana kitabu chake Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah, ukurasa wa 49, ni chapa ya Daru Tuwaiq linashri wa Tawzi'. Chapa niliyofanyia muraja ni ya mwaka 1428 Hijiria, sawa na mwaka 2007, mwaka usiokuwa wa Kiislamu, ni tabaatu thania. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akarudia tena, wayukthiru salata ala nabii, Muislam anatakiwa amsalie sana Mtume fi yaumiha, siku ya Ijumaa, wa lailatiha, na usiku wa Ijumaa. Vile vile unarejea katika hicho kitabu ukurasa wa 146. Ndugu zangu katika imani, tumsalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu kuanzia leo tuanze. Kabla hujalala weka uradi wako, idadi unayoitaka. Mimi binafsi yangu huu zaidi ya si mwaka wangapi, kila ninapotaka kulala mwishoni lazima nimswalie Mtume mara 15. Hiyo ni lazima. Na nikishamswalia Mtume mara 15 na usingizi tayari umeniondoa. Hii ni raha, unalala kabisa. Waja'alna naumakum subata. Tumtaje Rasulullah, tumpende Rasulullah, tumwenzi Rasulullah, kiumbe bora. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, safari hii tumekwenda umra na taasisi M2 Travel. Kuna taratibu zimewekwa pale kutokana na corona, lakini hivi sasa msikitini watu wanaswali kama kawaida, hakuna social distance. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, ma min ahadin yusallimu alayya, hakuna yoyote katika Waislamu atakayenitolea salamu mimi akasema salamu alayka ya Rasulallah, illa radda Allahu alayya ruhi, Allah hunirejeshea uhai wangu, roho yangu, hatta arudda alayhi salam, mpaka na mimi namuitikia wa alaykumus salam Maryam, wa alaykumus salam Jaafar. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih. Rawahu Abu Daud Sijistani fi akhir kitab al-manasik babu ziyaratu al-qubur, hadithi 2041. Kwa hiyo unaposema assalamu alayka ya Rasulallah, Allah anamrejeshea roho yako mpaka naye anaitikia wa alaykumus salam. Sasa hebu fikiria ndugu zangu, upo hapa Manyanya, upo huko Uswazi, uko wapi huko, unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allah anakusalia mara 10 katika riwaya nyingine. Kwa hiyo unamsalia Mtume mara 10, unafanya 10, Mwenyezi Mungu anakusalia mara 10, yani mara moja Allah anakusalia mara 10. Kwa hiyo umemsalia Mtume mara 10, mara 15, utaangalia. Ndugu zangu, lazima tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume ni kiumbe wa ajabu. Hata kabla hajapewa utume, kuna baadhi ya viumbe walikuwa wanamtolea salamu Maka. Rasulullah bado hajapewa utume. Sikiliza haya ninayosema. Wa an Jabir ibn Samura ibn Junada As-Sawai radiyallahu anhu, sahaba huyo ameishi Kufa, amekufa mwaka wa 74 Hijiria akiwa kichwani na hadithi 146. Miongoni mwazo ni hii. Mtume aliwaambia masahaba, inni la a'rifu hajaran bi Makka, mimi ninalijua jiwe fulani Makka. Mtume anawaambia, na mimi nakwambieni nyi Waislamu, inni la a'rifu hajaran bi Makka, mimi kuna jiwe ninalijua Makka. Kana yusallimu alayya, Lilikuwa likinitolea salamu kila linapopita, kabla an ub'atha, kabla sijapewa utume. Mtume akawaambia, inni, hakika mimi mtume wa Allah, la a'rifuhu al'an, ninalijua hili jiwe lipo wapi. Rawahu Muslim fi kitab al-Fadail wa Tirmidhi fi kitab al-Manaqib, kwa Tirmidhi ya hadithi 3626, wa Imam ad-Darimi fi al-Muqaddima wa Ahmad fi al-Musnad. Ndugu zangu katika imani, jiwe linamtolea salamu mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu nijiulize mimi na wewe, mpaka mchana huu tumeshamtolea salamu mtume mara ngapi? Tumemsalia mtume mara ngapi? Ndugu zangu katika imani, ukienda Makka kama unakwenda Hajun, tembea nyumbani kwa mtume, kutoka pale njoo mita 200, kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara, msikiti mti. Pale pahala kulikuwa hakuna msikiti. Siku moja mtume amekaa pale, yupo na masahaba, fanazala alaihi Jibril, akateremkiwa na Jibril, akamkuta mtume kaiban, ana simanzi, hazinan, ana huzuni, makrub, maghmum, mahmum, ana msongo wa mawazo. Jibril akamwambia mtume, ya Muhammad, mali araka hazinan, mbona kuona kama una huzuni huzuni, tatizo lako nini? Akamwambia, haula, si hao hawataki kukubali kama mimi mtume wa Mungu. Jibril akamwambia mtume, ala uriyaka aya, nisikuthibitishie kwamba wewe ni mtume? Mtume akamwambia bala. Akamwambia udu tilka shajara, uite ule mti. Watu wengi wanakwenda haya maeneo ya historia hawayapati. Kwenda sehemu za historia, ndugu zangu, lilibra, unakwenda kuupata utukufu wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia ayatuha shajara, wewe mti, sikilizeni vizuri, wewe mti, taali, njoo. Qala Abdullah ibn Abbas wa fi riwaya Anas bin Malik, faqtala'at ash-shajaratu, mti ukang'oka, bijudhuriha, na mizizi yake, wa uruqiha, na matawi yake yaliyokuwa chini, famashat, mti ukatembea, hata waqafat amama rasulillah, ukasimama mti mbele ya mtume wa Mungu. Mtume akauliza ule mti, ayatuha shajara, wewe mti, man ana, mimi ni nani? Ukamwambia anta rasulullah. Mti unamwambia anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Na mti ukasema wa ana, mimi mti, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Mtume anasema hasbi hasbi, anatoka machozi kwa furaha. Pale pahala pana msikiti unaitwa Masjidu Shajara, upo mpaka leo. Wiki moja na nusu iliyopita nimepita pale na mahujaji, tulikwenda nao Umra, tulikuwa watu 12. Tukapita Masjidul Jinn, tukashuka. Misikiti hivi sasa kutokana na COVID inafunguliwa wakati wa sala, hii misikiti ya pembeni. Lakini tumeshuka mpaka pale chini, hatujafukuzwa na mtu. Kawapa maelekezo kwamba huu ni Masjidul Jinni, msikiti wa majini, hawajaujenga majini. Hapa pahala palikuwa patupu kama pale Masjidul Shajara, isipokuwa hapa ndipo majini walimuomba wakutane na mtume hapa, akawasomea Qur'an, majini wakasilimu. Katika aliyehudhuria ule muhadhara ni Abdullah ibn Mas'ud, yeye alibakia kwa mbali, akabakia kwa mbali. Mtume akawapiga dawa majini. Wapo majini waliosilimu na wapo majini waliokataa, kama leo tupo sisi vile vile. Wapo ambao tunakubali na wapo ambao hatukubali. Ndugu zangu katika imani, kuanzia leo tuanze tumsalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya mwisho natoa ya kuunganisha salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa. Siku hii ya Ijumaa, mwisho wa sala ya alasiri ya kila Ijumaa kuanzia saa 11, kutokana na mishemishe zetu wakati mwingine wengine hatuwezi kukaa zaidi sana. Si lazima msikitini. Ukikaa pahala pa faragha, piga uradi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha au astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Uradi wote unaojua, ya wadud, ya wadud, ya latif. Ama msalie sana Mtume, Allahumma salli, mpaka inafika 11 na robo, 11 na nusu, unamsalia sana Mtume. Mtume amesema fihi saatun, siku ya Ijumaa kuna saa la yuwafiquha abdun muslim, ikiwa atasidifu kuipata mja Muislamu. Riwaya ya kwanza yusalli, anamuomba Allah. Riwaya ya pili yad'u, illa atahu Allahu iya, Allah anampa. Ndugu zangu katika imani, tuanze leo, twende tukaweke, tumwage diesel chafu kuanzia sasa hivi, tuweke diesel safi kuanzia 11, kila mmoja alipo kulingana na majira ya kwao. Watu wa Kigoma saizi inawezekana ndio hotuba wanaianza ya Ijumaa kutokana na majira. Kuna wengine saizi watu kama Johannesburg wapo nyuma saa 1, lakini kuna wenzetu wameshatoka, watu kama Dubai wameshamaliza salatu Ijumaa, lakini kuna wengine saizi ni asubuhi. Lakini wale ambao wote wanaoniona wananiangalia baada ya salatul asr, ndugu zangu, tukae chini. Ukishakuwa wewe ni muhitaji, acha jeuri, na ukiwa ni maskini, acha jeuri. Ukijua kwamba huna kitu na unapo pahala pa kwenda kupiga mzinga, basi yule unayekwenda kumpiga mzinga nenda polepole, onyesha utiifu ili upate kusaidiwa. Usiseme kwamba mimi ni maskini lakini niwe jeuri. Hapana, utakufa na jeuri yako. Kuwa mpole. Ndio maana Mtume amekataza katika watu ambao Mungu hatawaangalia siku ya Kiyama, atawapotezea watu watatu. Jiangalie katika hawa watatu. Je, mimi na wewe tumo? Mtume anasema thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama, watu wa aina tatu Allah hatawatazama, hatawageukia, wala yuzakihim, wala hatawasamehe, wala hum adhabun alim, wana adhabu kali. Wa kwanza malikun kadhab, kiongozi muongo. Sisi wengi baba nyumbani ni waongo kwa wake zetu. Sisi wengi nyumbani wake ni waongo kwa waume zao. Usianze kuangalia juu, angalia nyumbani. Nyumbani wewe ni kiongozi. Simu zetu hizi zinasema uongo. Inapigwa simu mke na mume, mume anakimbilia chooni, samahani niko nyumbani, utanipigia kesho. Kwa hiyo wa kwanza kiongozi mwongo, tunaanza ndani ya familia. Wa pili ambao Allah atawapotezea, ailun shaykhun zani, jitu zima jizinifu. Mama mtu mzima lakini hatari, baba mtu mzima lakini hatari. Watu wazima wenzangu, jisikilizeni hivyo, ima mimi au wewe, kwa sababu motoni haendi nyani, motoni haendi samaki, motoni wanakwenda viumbe hao. Chukua hiyo, majini na wanadamu, piga ua. Na katika watu ambao utakuwa wa kwanza kuingia motoni sisi mashehe, kiwemo na mimi. Tuna vitalu tumeshachukua mashehe huko motoni. Tuombeeni dua. Hatari. Huyo wa pili, mtu mzima mzinifu. Watatu, ailun mustakbir, hana hata jelo mfukoni, lakini jeuri, maskini sana, buku hana. Chukua manhaji hiyo. Ukishajua kwamba mimi ni mtu, lazima watu waseme Fatiha. Chukua kuwa mpole. Kwa hiyo watu watatu hao. Kwa ndugu zangu katika imani, salatul asri ya leo tuombe sana. Wallahi mimi naamini alichokisema Muhammad ni kweli. Lazima tuombe sana. Omba sana kwa lugha unayoijua. Sema kabisa, ya Rabbi, biashara yangu haiendi. Ya Rabbi, mimi sina mtoto. Ya Rabbi, mimi sijui ni hivi. Ya Rabbi, mimi kuna mtu kanionea. Ya Rabbi, mimi kuna mtu kanidhulumu. Ya Rabbi, kuna mtu kanisaliti kazini, nimefukuzwa.
Na kuomba kwa baraka wakati huu, shughulika naye. Unampiga na alamtara kama 73 hivi, unamuondelea mbali, sababu mijitu imekuwa miongo sana duniani, watu wamekuwa madhalimu. Chukua mali ya mtu, unafunga duka la mtu, unampotezea mtu, unamchukulia mtu mali yake, unaua mtu, unampiga kabali, unachukua mke wa mtu, unachukua mume wa mtu, unazini, unawanga usiku. Subhanallah. Unaingia msikitini una nguo. Watu wa IT wa Afrika hawa ni watu wa IT Afrika wa ajabu sana. Anaingia msikitini hana nguo. Wallahi Mungu awalani. Wallahi unaingia msikitini huna nguo. Unatembea usiku uchi, unakwenda makaburini, unakwenda uwanjani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndugu zangu katika imani, dunia hii mbaya, mnaliona jua hili? Hili jua ni salama, Watanzania wenzangu? Na kuulizeni Watanzania, hili jua ni salama? Si salama. Kuna kitu tumefanya. Watanzania wenzangu, Waislamu na wasio Waislamu, kuna kitu tumekifanya. Tuache madhambi. Zina hatari, hatari. Yaani hivi sasa zina ushindwe wewe, chipsi tu unachukua. Zina hatari, watoto wa nje ya ndoa wengi, dhulma imekuwa nyingi, hasad, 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 watu hawapendani, wanarogana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.